Shekuzo Riggy G.
Kakamega oye! Kakamega oye! Hi cousins. Cousins, hi. Hi Makuzo. These are my cousins. Wow. I'm happy to see you. Asanteni sana Makuzo kwa kunikaribisha. Mimi zamani ni mtu ya area hii. Nilikuwa nafanya kazi hapa na Maholo. Jioni ninakuja hapa Franka kutafuta chupa mbili tatu ya kutafuta usingizi. Si ni sawa kutafuta usingizi? Saa ingine tukiwa hapo Mkovero inaletwa. Tunang'ang'ana naye. Kakamega hoye! Mimi nimekuja kusikiza ground. Sikuwagi na kazi ingine Kenya. Kazi yangu ni kusikiza nini? Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Hapa ni one time. Hapa. Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, aende asiende? Kakamega aende asiende? Wacha nione watu ya Kakamega nasema aende, aende, aende. Sasa huyu Kasongo kwa sababu haelewi mimi ni your cousin, alikuwa anasema because nimemwambia asiue watoto, mimi ni mkabila. Anasema mimi sitoki kwa mlima. Hapa ni Murang'a, hapa ni Kiambu, hapa ni Meru, hapa ni Nyandarua, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Riggy G ako hayuko? Riggy G ako na wafuasi, Kakamega hana. Wapi wafuasi ya Riggy G hapa Kakamega? Wewe Kasongo umepotea, umeiba mali ya Kenya mpaka umechanganyikiwa, si ndio? Sasa mimi wacha nimueleze nikiwa hapa Ingo. Please my cousins, my cousins, my cousins, I care for you. Nyinyi makuzo mumetumika vibaya na hii mzee ya Bondo, si ndio? Kila mwaka mmepigia kura, ameenda ameuza, ameingia serikali, amewacha nyinyi kwa mataa. Alikuja hapa wakati ya Azimio akasema Azimio ikipata serikali Oparanya atakuwa waziri wa pesa, si ndio? Akaingia kwa serikali ya Ruto akapatiwa kiti ya waziri wa pesa, akachukua akapatia mtu ya kwao John Mbadi. Huyo Oparanya akapatia minister for Hustler Fund. Si ni minister Hustler Fund? Ni madharau, si madharau? Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza watu ya Ingo, huyu Kasongo ameulizwa na mtu, wewe Kasongo, Riggy G alikusaidia pale mlimani na kura milioni 4 yote imeenda, utachaguliwa namna gani? Akasema mimi sina wasiwasi, mimi nimejipanga na huyu Tinga. Hii kura ya Mlembe ameniuzia, nimelipa yeye tayari. Eh? Nyinyi mumeuzwa na Tinga, mumeuzwa na Tinga, mumeuzwa na Tinga. Watu ya Western, tafadhali, nyinyi mumetafuta serikali miaka mingi kupitia kwa hiyo broker. Nyinyi sasa mchanuke. Nyinyi hamuna watoto wamesoma. Sasa tuko hapa na gavana Natembeya. Huyu bado tosha. Mkimtuma kwa meza ya kitaifa atawakilisha nyinyi ama hapana? Mkituma Eugene kwa meza si muko sawa? Mkituma hii kijana yangu Cleophas Malala si muko sawa? Sasa nyinyi watu ya magharibi, I want to challenge you today. Please unite behind your three leaders. Ndio wakuja tuketi tukubaliane vile tutaunda serikali, si ndio? Mnajua mwaka wa 2002 Mwai Kibaki aliposhikana na kijana wa Malwa, serikali ilipatikana haikupatikana? Kazi ilifanyika haikufanyika? Sasa tukishikana na nyinyi tunaweza kujikuna. Tushikane tusishikane? Makasi ni waongee wasiongee? Wapendane wasipendane? Waunde serikali pamoja wasiunde? Sasa watu ya Kakamega, huyu Kasongo mimi namuelewa. Si nilikuwa na yeye? Si nilikuwa na yeye? Sasa mimi nikija hapa nimwambie ni mwizi, ni mwizi si mwizi? Si ni mimi nilikuwa na yeye?
Sasa pale kwetu kwa mlima tumempanga vizuri. Unajua hii mtu ameiba pesa iko na makonteina, anatembea naye na magunia. Sasa makuzo, nataka nichanue nyinyi, sitaki hii pesa ipite nyinyi. Nimchanue nimsichanue? Eh? Nimchanue? Makazi ni wakichanuana iko makosa. Sasa pale kwetu alipanga anakuja, tukamwambia weka Kasongo, ni sawa, sisi ni wafanyabiashara, tumemalizana na wewe, lakini mkutano tutakuja. Kuja mkutano yako ni 1000.